Kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa bwana, tuko na moja ya shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba Bigi. Simba dhidi ya Al Ahly imetoka sare ya magoli 2-2. Ni matokeo ambayo mashabiki wa Simba naona kama amewa disappoint kwa kiwango fulani hivi. Mzungumze mchezo wa leo.
Mimi napenda kusema kwamba matokeo tumeyapokea japokuwa sio rafiki kwetu, ila kwa mazingira ya game ambayo na timu mazingira ya game na timu tuliocheza nao haina budi tuyapokee, kwa sababu haikuwa target yetu kutoka sare aina yoyote, tutakiwa tushinde ushindi wa aina yoyote, ikiwezekana uwe wa kishindo, lakini haikuwa hivyo. Tumepata matokeo ya 2-2, hatuna budi kuyapokea. Tuna muda wa kujipanga na kwenda kuweza kufanya chochote kwao. Yeah.
Ilionekana mashabiki na pamoja na uongozi mliingia kujiamini sana leo, na mara nyingi Mwarabu anapokuja hapa kwa maana National Al Ahly mlikuwa mkiwafunga. Leo Simba ilikuwa wapi hasa?
Ndio maana nipende kusema kwamba ni mashindano mapya, kila klabu inakuja tofauti katika hali ya kuweza kutengeneza historia. Kila klabu inatamani ile kombe ilichukue, na ukiangalia tumecheza na klabu nambari 1 Afrika. Kwa hiyo matokeo ambayo tumeyapata hatuna budi kuyapokea. Timu imecheza kwa ukubwa, imepambana, lakini matokeo tuliyopata ndo hayo, haina budi timu itaka kushinda. Na ndio maana umeona tumerudi tukafanya comeback kutoka katika goli tuliofungwa, tukasawazisha na tukashinda pia, lakini nao wakaja wakafanyaje, wakachomoa. Kwa hiyo hatuna budi kuyapokea.
Simba inaonekana kukosa nafasi nyingi sana siku ya leo na imeruhusu pia magoli ambayo kidogo watu wanaona kama kuna ya uzembe pia. Unadhani ni wapi hapa pameangusha kati ya mshambuliaji na nafasi ya kuzuia?
Hamna sehemu yote tuangusha, kwani wao walianguka wapi mpaka sisi tukawafunga?
Ni kwa nyumbani.
Ndio maana nimekwambia hapa ni nyumbani, lakini pale kwenye pichi wachezaji ni 11 kwa 11. Hata Raja tulicheza naye nyumbani alitufunga bao 3. Kwa hiyo tumecheza na Ahly, ni timu kubwa, tumepata matokeo ya 2-2, hatuna budi kuyapokea. Wachezaji na benchi la ufundi wana kazi ya kujipanga kwenye game ijayo kuweza kubadilisha matokeo na kuweza kuifanya Simba ikiwezekana iweze kusonga mbele.
Kocha ameanza na bila striker kabisa, yani ameanza na Kibu ambaye mara nyingi amekuwa akimcheza ambaye anatoka pembeni. Kuna watu ambao wanaona kama mwalimu kidogo alipaswa kuanza na striker. Kwenye ile unalizungumziaje?
Hizo ni plan za mwalimu, na yeye ni kocha, taaluma yake, ameona ile ni sawa na akaona wapi amekosea akafanya sabu, kweli sabu yake ikapata goli. Kwa hiyo siwezi kuingilia taaluma ya mwalimu kwa sababu sina hiyo taaluma, lakini nipende kusema kwamba kikubwa tu matokeo tuliyopata ni jukumu letu kuyapokea. Mimi sina pa kutia lawama.
Una imani timu yako inaweza kupindua matokeo?
Chochote kinawezekana, maana tulimfunga Wydad hapa akapata moja tukatoana kwa matuta. Kwa hiyo hata kwao uwezekano wa sare kama hii au sare zaidi ya hii pia inawezekana ikatokea matokeo chanya tukaweza kusonga mbele, inawezekana pia.
Uwanja ulikuwa full house, amepata wageni wakubwa sana. Rais wa shirikisho la soka duniani Infantino alikuwepo leo hapa, kocha Arsene Wenger alikuwepo hapa na wengine wengi pia. Hii ina maana gani kwenye timu yenu na Simba kwa jumla?
Ina maana ni ukubwa kwamba mashindano haya kwanza kitendo cha kuzinduliwa na kushiriki kwa klabu ya Simba ni ukubwa sana, ni ukubwa. Kwa hiyo sisi kama sisi napenda kusema kwamba kwanza ni heshima kubwa sana tumeipa taifa letu. Hata walochagua kwamba mashindano yafanyike hapa hawajayatupa. Tumeyatendea haki, tumeonyesha kiwango kizuri, tamasha limefana, mashindano uzinduzi umefana. Kwa mimi napenda kusema kwamba ni fresh, ni heshima kwetu kitendo cha rais wa FIFA kuwepo na kuiona Simba mpaka anaitamka kwamba kusema Simba ni nguvu moja. Mimi tunapenda kwanza wenyewe kujipa kongole kabla ya kupewa na mtu yoyote. Yes.
Kuna hili nataka tuzungumzie kitu tumalizie. Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni familia ya Simba kwa muda mrefu, japokuwa miaka hii michache amekuwa hayupo. Alifungiwa, sasa hivi amefunguliwa kesi yake na nini, lakini inaonekana bado kuna migogoro ambayo inaendelea kati yake yeye na uongozi wa TFF. Simba mko tayari kumkaribisha kwa sababu inavyosemekana kula aliko, kwa maana upande wa wananchi bado tumuone kwenye kazi.
Mimi napenda kusema kitu kimoja, yani leo sio nafasi ya kuweza kumzungumzia huyo mtu. Mimi nipenda kuzungumzia game ya leo. Matokeo kama tuliyopata nimeyazungumzia, mimi naona kama imekaa sawa, inatosha.
Nafasi ya Simba kwenye ligi unaiona wapi?
Ligi ipi?
Tanzania bara.
Si mabingwa watarajiwa, wewe jiandae kwenye hilo.
Uko vizuri.
Yes.
Bigi lote la mwisho kwa mashabiki wenzako wanaokutazama.
Mimi wanangu niwaambie tu wanangu wa Msimbazi kwamba tumeperform, tumepata matokeo. Lawama hazina nafasi. Kwamba hata kocha anataka ushindi, wachezaji wanataka ushindi, lakini tumecheza na Ahly. Kwa matokeo tunayopata hatuna budi kuyapokea. Tutalaumu kila sekta, lakini kwamba Ahly anamfunga yote sehemu yoyote.
Yes. Ni mchezo kati ya Simba dhidi ya National Al Ahly, mchezo wa Super League umekamilika kwa sare ya magoli 2-2. Niko na shabiki wa Simba. Blaza, inakuwaje?
Inakuwa vizuri sana ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema sana, kwema sana.
Unaonekana kama umekuwa mnyonge kiasi fulani hivi. Matokeo yamekudisappoint kwa kiasi gani hasa?
Kwanza natakiwa nijipongeze kwa sababu kutoka wilaya ya Biharamulo Kagera, Nyakanazi mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga, natakiwa nijipongeze kwa mechi ya Simba na Al Ahly. Na mimi nijipongeze kwanza kwa sababu ni mechi kubwa, ni mechi ya kidunia, ndio kwa sababu tulikuwa wote uwanjani blaza, na wewe utakuwa umeona jinsi ambavyo mechi hii ilikuwa imetengenezwa, ilivyokuwa imechukuliwa serious. Kwa hiyo mechi ilikuwa kubwa, nimekutana na timu kubwa sana hapa Afrika, lakini pia vile vile Simba ni timu Kubwa sana. Matokeo tuliyopata goli 2-2 ni matokeo ambayo sio rafiki sana kwetu kwa sababu kama wenyeji, lakini hii ni mechi ya mtoano, sawa. Wao wamepata faida ya goli 2, lakini sisi tuna goli 2. Kwa hiyo hii ni ngoma draw. Inawezekana kabisa kwa ukubwa wetu tukienda pale Misri tunaweza kuwatoa, kwa sababu tunaweza tukadumbukiza goli moja na tukalinda ushindi huo wakaondoka bado.
Michezo ya nyuma Simba ilionekana ikifunga goli na jitahidi kwenye kudefense na zuia mpaka mchezo unatamatika ikiwa imeshinda. Leo hii mmeanza kufunga, mnachomoa, mnaongeza, baadaye tena mnaruhusu kufunga goli jingine. Safu ya ulinzi leo ya Simba imefeli wapi hasa kwenye kulinda magoli? Kwa sababu kama ni kufunga amefunga magoli mawili, jana ilikuwa ni kuyazuia tu yale magoli yasiweze kusawazishwa. Mmefunga magoli mawili. Tatizo lilikuwa wapi hapa katika sehemu ya ulinzi leo?
Baza, kwenye safu ya ulinzi kwanza niwapongeze hawa Inonga na Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Niwapongeze kwa kazi kubwa sana walioifanya siku ya leo. Hii mechi nitarudi kama mwanzo nilivyozungumza. Hii mechi ni mechi kubwa. Sawa, ni mechi kubwa, ni mechi ya dunia. Sawa, ndio maana dunia nzima leo ilikuwa iko Dar es Salaam, ilikuwa inaangalia mechi hii. Kwa hiyo ukuta wa Simba leo umeruhusu magoli mawili kwa sababu tu walikuwa wanakutana na timu kubwa ambayo tayari na wao walikuwa na uchu wa kupata matokeo. Na soka ndio lilivyo, mpira ndio ulivyo. Kufungwa na kufunga ni swala la kawaida tu. Kwa hiyo mimi tu nataka nitoe rai kwa wana Simba wote wasije wakahuzunika sana, wakanyong'onyea sana kwa nini tumefungwa goli 2, kwa sababu bado kuna dakika 90 zingine kule Misri. Al Ahly tunaweza tukamtoa kwa sababu uwezo tunao na timu kubwa tunayo. Ndio maana wao wenyewe pia walikuwa wanaogopa sana kuja kukutana na Simba Tanzania.
Ni kweli kocha ana first 11?
Kocha First David. Timu kubwa siku zote huwaga haina first 11. Mchezaji yote anayewekwa uwanjani kucheza anaaminiwa na anacheza na anatimiza majukumu yake. Yeah.
Kocha ina maana yuko sahihi. Watu walikuwa wanasema Baleke alikuwa a deserve kuanzia benchi, leo kaanzia benchi.
Hatuna sababu ya kumlaumu Robertinho, sawa? Hatuna sababu ya kumlaumu kwa sababu yeye ndio alikuwa nao wachezaji, sawa? Siku wiki nzima ambao walikuwa na mazoezi, walikuwa nao, walikuwa wanajua kwamba yupi ambaye ataanza naye ataenda kumpa matokeo chanya. Kwa hiyo sasa kile kilichotokea, kama mbinu zake hazikufanikiwa, ni jinsi tu mchezo unavyokuwa. Nao Al Ahly walikuwa wamekuja wamejipanga, mbinu zao zimetiki, wamepata goli 2.
Unaona Simba mkipindua matokeo katika Misri kabisa.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Ukiniuliza mimi kama shabiki wa Simba lialia ninayeipenda klabu yangu kiasi kwamba ninaamini ya kwamba Al Ahly tunaweza kumtoa, kwa sababu sio jambo la kushangaza. Kwanza Simba ni timu kubwa sana blaza. Unapoizungumzia Simba unazungumzia dude kubwa sana hapa Afrika, dude kubwa sana. Arsene Wenger tulikuwa naye hapa, sawa, lakini pia rais wa dunia wa mpira tulikuwa naye hapa, amezungumza kama ulimsikiliza, ameipongeza sana Tanzania, ameipongeza sana Simba vile vile. Kwa hiyo ni timu kubwa. Tunapozungumzia masuala hayo, tunaamini ya kwamba mpira wetu Tanzania kwanza unakuwa, ndio maana Afrika nzima inaogopa.
Lazima mimi nashukuru sana.
Nikushukuru sana ndugu yangu, lakini usiwe na wasiwasi, nikutoe tu hofu. Huyu Al Ahly tunaweza kumtoa kule kwao.
Asante sana.
Asante sana, kushukuru sana.
Haya.